Wengi huishia hatua ya pili na kushindwa kufika hatua ya tatu ambayo kimsingi ndiyo huwapeleka katika ndoa. Hatua ya kwanza mara nyingi huwezwa na kila mmoja. Zifuatazo ni hatua tatu za mahusiano kabla ya ndoa. Hatua ya kwanza. Hii ni hatua ambayo maneno mazuri yote husemwa. Ni hatua ambayo humuona mpenzi wako na mnaonana kwa wote ni wema, maneno yenye kutia moyo, maneno yenye uromantiki ndani yake, ambapo muda huu kila mmoja ana amani na kuona amefika sehemu iliyo sahihi. Katika hatua hii ufikiri hapo mwanzoni na hapo awali ilikuwa unapoteza muda tu kwenye hayo mahusiano uliotoka. Na katika hatua hii hisia hutumika na hutawala zaidi kuliko kutumia akili. Utanielewa. Hatua ya pili ni hii ambapo matatizo, shida, changamoto na madhaifu kuanza kugundulika, haswa mapungufu ya mwenza wako. Katika hatua hii ndio hapo ambapo unaanza kugundua kwa nini aliachana na mahusiano ya nyuma au mahusiano aliyopita nayo hapo awali kabla yako. Katika hatua hii wengine hufikia ku give up na kutamani kuachana kabisa na mahusiano. Katika hatua hii ndio hutengenezwa misingi ya kuimarisha mahusiano, ikiwa kama wote wawili wakiamua kuweka mambo sawa na kumove kwa pamoja. Hapa ndipo ambapo upendo na akili hutumika zaidi, kwa sababu tayari unakwisha kugundua madhaifu ya mwenzio na unakwisha kugundua kuwa ni wapi ambapo hawezi kufika, ni wapi ambapo hawezi kufanya na ni vipi ambavyo hawezi kuzungumza, na hapo hisia huacha kutawala zaidi. Hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni katika hatua moja nzuri sana. Ni hatua ambayo hapo ndipo utaufahamu upendo wa dhati. Katika hatua hii kila mmoja anajifunza kusolve changamoto bila kushauti wala kushirikisha watu wengine. Lakini pia katika hatua hii msingi wa kuelewana hujengwa. Mnaelewana jinsi ya kufanya upendo wenu uwe mkubwa kuliko makosa yenu. Na muda huu ndio asilimia kubwa ya maji hujitenga na mafuta, upendo hujitenga na tamaa. Na katika hatua hii ndipo ambapo unaweza kufanya maamuzi baada ya kupitia hatua ya pili ya kufahamu madhaifu ya mwenza wako, kufahamu matatizo yake, lakini shida na changamoto alizonazo. Baada ya hatua hii ndipo ambapo mtu huweza kufanya maamuzi ya je, nitaolewa au nitamuoa mtu huyu ili tuweze kwenda katika maisha ya ndoa. Imekusaidia? Endelea kufuatilia Love Point TZ.